Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Lucy Simon Magereli, uliza swali lako tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Kigamboni naomba swali lao lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Subira Mgalu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Simon Magereli, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na tatizo la umeme kupungua nguvu, low voltage, katika maeneo ya manispaa ya mji wa Kigamboni kutokana na uchakavu wa mifumo ya umeme pamoja na kuongezeka kwa mahitaji ya umeme kutokana na kasi ya ujenzi wa nyumba za makazi na viwanda. Serikali kupitia TANESCO inaendelea na kazi ya kuboresha hali ya umeme, voltage improvement, kwa kuongezea njia za umeme na transformer katika maeneo ya Kigamboni yakiwemo Vijibweni, Kibugumo, Kibada, Uvumba, Kisota, Maweni, Kwatoma. Katika kushughulikia tatizo hili, serikali kupitia TANESCO mwaka 2017 ilifanya matengenezo kwa ajili ya kuboresha kituo cha kupoza umeme Kigamboni kwa kukiongezea uwezo wake kutoka MVA 5 iliyokuwa inahudumia wateja 3000 kufikia MVA 15 yenye uwezo wa kuwahudumia wateja 12,000 kwa gharama ya mradi ya shilingi bilioni 1 na milioni 500. Mheshimiwa Spika, serikali ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa kituo kipya cha kupoza umeme cha Kurasini cha 132/132/33 kV kitachopeleka umeme wa uhakika katika maeneo ya Kigamboni. Ujenzi wa kituo hicho ulianza mwaka 2018 na utakamilika mapema mwezi Aprili 2019 na hivyo kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme Kigamboni. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine, serikali kupitia TANESCO inaendelea na kazi ya ujenzi wa njia ya kusafisha umeme msongo wa kilovoti 132 kutoka Kurasini hadi Dege na ujenzi wa kituo kipya cha kupoza umeme cha MVA 120 katika eneo la Dege Kigamboni. Mradi huu ulianza kutekelezwa kuanzia mwezi Januari 2018 kwa gharama ya shilingi bilioni 16 na utakamilika ifikapo Septemba 2019. Kukamilika kwa mradi huu kutaimarisha na kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme katika maeneo ya Mbagala na Kigamboni na hivyo kulipatia ufumbuzi wa kudumu tatizo la kukatika umeme kwa wilaya za Kigamboni na Temeke. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Magereli, nimekuona, tafadhali uliza swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwamba Mheshimiwa Waziri amekiri mwenyewe ya kwamba tatizo hili lipo Kigamboni na ni kubwa. Katika majibu yake unaona anaeleza kabisa kwamba umeme unaopatikana Kigamboni unakidhi kuhudumia wateja 12,000 tu, wakati wakazi wa Kigamboni ni zaidi ya 300,000. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikifuatilia swala hili tangu mwaka 2016 Mheshimiwa Muhongo akiwa waziri wa nishati. Majibu ni haya haya. Mheshimiwa Mgalu, wewe ni shahidi, nimeshakutana na wewe mara kadhaa tukijadiliana swala hili hili na majibu yamekuwa ni haya haya. Je, serikali ina nia thabiti ya kuondoa tatizo hili Kigamboni kweli? Swali la pili, katika majibu yako umeonyesha kwamba kuna ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Kurasini cha KVA 132 ambacho unaeleza ya kwamba kinakamilika mapema Aprili 2019. Tunavyozungumza leo ni mapema Aprili 2019. Je, kituo hiki kimekwishakamilika?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Subira Mgalu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbunge Lucy Magereli kama ifuatavyo. Katika swali lake la kwanza la nyongeza, Mheshimiwa Mbunge amesema kwamba majibu ni yale yale na vipi ni nini mkakati wa serikali. Mimi nataka nimthibitishie Mheshimiwa Mbunge majibu si yale yale kwa sababu zipo hatua zinazoendelea. Na tatizo la katika kwa umeme hususan sio Kigamboni tu katika mji wa Dar es Salaam, ni kutokana na kuongezeka kwa mahitaji na kuzidiwa kwa kituo cha Kigamboni. Nini serikali, kituo cha Ubungo cha jumla, nini serikali imefanya? Yapo matengenezo makubwa pia yanaendelea pale Ubungo Ambapo kwa sasa kituo kile ambacho kilikuwa na uwezo wa kusafirisha umeme wa megawati 635 kwa ujumla kwa mkoa wa Dar es Salaam, na mahitaji yake ni megawati 500. Lakini inapotokea kwa mfano kituo cha Songas, kituo cha Tegeta, kinapotokea matengenezo ya mtambo mojawapo, lazima kunakuwa na mapungufu ya umeme katika maeneo mbalimbali ikiwepo Kigamboni. Lakini kwenye jibu langu la msingi nimesema kwamba hatua zilizochukuliwa zaidi ya bilioni 16 zimewekezwa katika kituo cha Dege, zaidi ya bilioni 1.5 zishatumika. Kwa hiyo nataka nimthibitishie Mheshimiwa mbunge nia ya dhati ipo, na si kwa Kigamboni tu, kwa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine. Swali lake la pili, Mheshimiwa Spika ameuliza, Mheshimiwa mbunge Dada Lucy anaulizia kwamba ujenzi wa hiki kituo ambacho nimekitaja Dege, nimesema mapema Aprili. Nataka nimthibitishie Mheshimiwa mbunge kwamba kituo hiki mpaka ifikapo tarehe 30 mwezi wa 4 kitakuwa kimeanza kufanya kazi. Na lakini alisema kwamba umeme katika kituo cha Kigamboni kinahudumia watu 12,000. Nataka nimtaarifu kituo cha Mbagala pia kinahudumia wakazi wa Kigamboni na umeme mwingine ambao unatokea Ubungo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nilikuona mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira, uliza swali lako Mheshimiwa Sadik.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Naomba niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa matatizo ya wilaya ya Kigamboni yanafanana kabisa na matatizo ya wilaya ya Mvomero, kwa kuwa katika wilaya ya Mvomero kata ya Kibati kuna tatizo kubwa sana la msongo wa umeme, na hivi ninapozungumza leo hapa bungeni hakuna umeme Kibati kutokana na transformer ya Kibati kuungua kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, na wananchi wa Kibati wako kizani. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kufanya ziara na mimi Kibati ili kuondoa tatizo hili ambalo wananchi wanateseka?
Kwa ruhusa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Spika ndio itawezekana hiyo ziara. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba nijibu swali la Mheshimiwa Muradi Sadik, mbunge Mvomero kama ifuatavyo. Kwanza, tumepokea hiyo changamoto ambayo anasema katika kata ya Kibati transformer imeharibika. Si tu kwamba inahitaji nifanye ziara, natakiwa wananchi hao wapate huduma haraka. Kwa hiyo naiagiza TANESCO mkoa wa Morogoro, swala la kuharibika kwa transformer alisubiri ziara, inatakiwa wafanye matengenezo haraka iwezekanavyo ili huduma iendelee. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nilisemee kwa ujumla. Nimesema kwamba kuna matengenezo makubwa yanafanyika mkoa wa Dar es Salaam, kituo cha Ubungo ambacho kinapokea umeme kutoka Kidatu kwa njia ya msongo wa KV 220 ambao unafika Morogoro, unapozwa, unapelekwa Dar es Salaam. Kwa hiyo matengenezo ya Dar es Salaam kwa kweli yana athari za moja kwa moja na mkoa, mapungufu ya mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga. Nichukue fursa hii kuwapa pole wakazi wa mikoa hiyo na kuwaomba radhi, lakini tuvumilie mwezi Aprili mwaka huu 2019 yakikamilika matengenezo yale makubwa ambako yamegharimu zaidi ya bilioni 32, hali itatulia. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nilikuona Mheshimiwa Joseph Mkundi, Ukerewe huko hali ikoje?
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tatizo la kukatika kwa umeme limekuwa linajitokeza sana kwenye visiwa vya Ukerewe, hali inayoathiri shughuli za kiuchumi na hasa shughuli za utoaji wa huduma za afya kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Nansio. Ningependa kupata kauli ya serikali, ni mkakati gani uliopo kuondoa tatizo hili na kufanya visiwa vya Ukerewe vipate umeme bila shida ya kukatika katika kwa umeme kwenye maeneo. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, visiwani huko Ukerewe, UK, umeme shida, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. Kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mkundi, mbunge wa Ukerewe kupitia Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika kwamba Mheshimiwa mbunge aliwasilisha hilo leo asubuhi kwamba kuna tatizo hilo katika visiwa vya Ukerewe, na hapa nilipo nishatoa maelekezo kwamba kwa sababu umeme wa Ukerewe unatokea katika maeneo ya Bunda, na kwa changamoto ambayo tumeipata hivi asubuhi baada ya kuwasiliana na meneja kwamba kuna tatizo la changamoto ya nguzo, kwa ndio maana serikali imefanya maamuzi ya kuhama sasa itumie nguzo za zege. Kwa tumetoa maelekezo ifanyike utafiti wa kina, changamoto ni nini ili ifanyiwe kazi. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mbunge baada ya kutoka hapa tufanye mazungumzo ili ya kuweza kumpa mikakati ambayo serikali imepanga. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante, tuendelee waheshimiwa, bado tuko nishati. Swali la Mheshimiwa mbunge wa Kibiti, uliza swali lako kwa niaba yake Mheshimiwa Vulu.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Ali Seifu Ungando, naomba swali lake namba 12 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Subira Mgalu, tafadhali, Naibu Waziri Nishati.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ali Seif Ungando, mbunge wa Kibiti, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali itapeleka umeme katika vijiji vya Mbuchi, Mbwera Mashariki, Mbwera Magharibi kupitia utekelezaji wa mradi wa kusambaza umeme vijijini REA awamu ya tatu unaoendelea. Kazi hiyo itaanza mwezi Julai 2019 na kukamilika mwezi Juni 2021. Mradi huu unahusisha kupeleka umeme wa gridi ya taifa katika eneo la Mbwera kutoka Muhoro kwa kujenga njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 33 yenye urefu wa kilomita 40, ujenzi wa njia ya kusambaza umeme yenye urefu wa kilomita 2.78, ufungaji wa transforma moja ya KVA 50 pamoja na kuwaunganishia umeme wateja wa awali 48 ikiwemo kituo cha afya cha Mbwera. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 1.56. Asante.
Mheshimiwa Zainab Vulu, swali la nyongeza tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Kibiti Mheshimiwa Ali Ungando na wananchi wa Kibiti, napenda kuipongeza na kuishukuru serikali kwa juhudi ilizofanya, lakini pamoja na hayo nina maswali mawili. Kwa kuwa umeme umeshafikia hatua hiyo ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameielezea, ningependa kujua ni lini serikali itapeleka umeme kwenye maeneo ya Nyatanga, Kingwira, Zimbwini, Runyozi na Makaoni. Swali la pili, kwa kuwa serikali iliahidi kaya 90 katika eneo la Kitembo na katika kaya hizo 90 kaya 40 bado hazijapata umeme, ningependa kujua serikali imejipangaje katika hilo. Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Subira Hamis Mgalu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa mbunge Zainab Atitu Vulu, mbunge mwenzangu wa viti maalum wa mkoa wa Pwani. Katika maswali yake mawili ya nyongeza amepongeza kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Ali Seif Ungando, na mimi tumepokea kwa niaba ya wizara kwa kazi mbalimbali ambayo inaendelea wilaya ya Kibiti na maeneo mbalimbali. Lakini ameulizia maeneo ya Nyatanga, Zimbwini yatapata lini umeme. Nataka nimthibitishie Mheshimiwa mbunge Mama Vulu kwamba katika REA awamu ya tatu mzunguko wa pili inayoendelea, maeneo haya yameingizwa katika orodha na kazi inatarajiwa kuanza 2019 mwezi wa 7. Tunalitarajia bunge hili wakati wa kuwasilisha bajeti yetu lituunge mkono ili kazi ya kumaliza vijiji ambavyo vimesalia katika mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza viweze kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili ameelezea eneo la Kitembo. Nimpongeze Mheshimiwa mbunge na kumshukuru kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo tunayatembelea kwenye ziara mimi pamoja na yeye. Kitembo tumewasha umeme kama anavyosema, tumeshaunganishia kaya 50, hizi kaya 40 kwa sababu tunapokuwa mradi unakuwa na wigo wa wateja wa awali, mradi unakuwa na kazi za awali. Kaya zinazobaki TANESCO inaendelea na kazi yake ya kusambaza umeme. Kwa hiyo naomba nielekeze TANESCO kuzingatia kwamba mradi unapokamilika na kukabidhiwa waendelee kuwasambazia umeme wananchi, na kwa kuwa serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imefanya uamuzi wa kisera kwamba kwa sasa umeme utakaosambazwa na TANESCO, REA na wadau wowote, bei ya kuunganisha ni 27,000. Kwa hiyo hakuna kikwazo kingine kwamba kutakuwa na bei nyingine pengine 177,000 au 377,000. Bei ni moja, 27,000. Kwa hiyo TANESCO waendelee na kazi ya kusambaza umeme katika maeneo mbalimbali ambapo mradi wa REA umekamilika. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Subira ajaribu kuangalia tu jinsi ambavyo matatizo ya umeme yalivyo makubwa. Kwa hiyo iko haja ya Wizara ya Nishati kuona tu hali. Mheshimiwa Edwin Sanda, swali la nyongeza tafadhali, nilikuona.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwenye kata ya Kolo, jimbo la Kondoa mjini, tulipata ufadhili mkubwa sana wa wenzetu wa Mkaji kwa ajili ya kukarabati zahanati kwa lengo la afya ya mama na mtoto.
Na waliweka lengo kubwa sana, mkazo mkubwa kwenye huduma ya maji. Kimekarabatiwa kisima kirefu, kimemalizika sasa hivi takriban miezi mitatu. Kinachokwamisha ni supply ya umeme pale ili huduma hiyo iweze kuanza kutumika. Tumewaomba TANESCO wilaya, TANESCO mkoa, mpaka sasa hivi bado tunasubiria. Je, ni lini sasa wenzetu wa TANESCO watatuletea ule umeme ili zoezi zima la wenzetu wa Mkaji lianze kuleta tija?
Swali hilo ni very specific la mahali pamoja peke yake. Sijui kama Mheshimiwa Naibu Waziri utalijaribu. Tafadhali kama una la kusema.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kwa niaba ya Waziri wa Nishati nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sanda mbunge wa Kondoa mjini kwamba ili swali lake ni zuri, linahitaji utekelezaji. Nimwahidi Mheshimiwa mbunge baada ya kipindi cha maswali na majibu na ratiba ya bunge tukutane, na pia nitafanya ziara maalum na wataalamu wa TANESCO katika maeneo hayo ili kuhakikisha kisima hiki kinapata huduma hii, ili dhamira iliyotarajiwa kwa ujenzi wa zahanati na ukarabati iweze kufikiwa, iweze kupata maji na huduma iweze kutolewa. Asante Mheshimiwa Spika.